Napenda Mungu kwa sababu ya neema yake. Neema ya Mwenyezi Mungu, haijalishi umekufa kwa muda upi, haijalishi umekuwa katika hali ya uvundo kwa muda upi, wakati ambapo Mungu anashuka, anasafisha. Na unajua akisafisha, wakati ambapo anasema haya mwachilieni, unaondoka kwa watu, watu wanaangalia, wanaona a new person, wanashangaa, huyu ni Lazaro. Oh no, Lazaro ndiye huyu, maana umeng'arishwa. Mungu amekubeautify. Mungu amekupulizia marashi yake. Tunahitaji Mwenyezi Mungu atupulizie marashi yetu jamani, maana huu uvundo umekufanya utengwe. Sikiliza nikwambie, sijui uvundo ambao unapitia ni wa aina gani. Labda ni hali ya kiafya, labda ni inaitwa nini, labda ni kifedha. Unajua, yani kuna hali ambayo ni ki background yako inafanya uwekewe jiwe, uambiwe ya kwamba kaa huko, we unanuka, huwezi ukatoka mbele ya watu. Neema ya Mwenyezi Mungu, haleluya. Neema ya Mwenyezi Mungu ambaye ilikomboa Lazaro na ikafanya Lazaro ambiwe ondoka, mfungueni sanda na mumuachilie. Akaondoka mbele ya watu akiwa freshi, akiwa amepuliziwa marashi ya mbinguni. Leo hii ninaomba Mwenyezi Mungu, pulizia watoto wako marashi ya mbinguni. Uvundo umekuwa mwingi sana, ni wengi ambao wametengwa, ni kwa sababu uvundo hauwezi ukawaruhusu wakae katikati ya watu. Uvundo ambao umekuwa ukipitia, leo hii Mwenyezi Mungu anakuja, na anakuja kwa neema ambayo ni kubwa, aondoe huo uvundo na akufanye uwe mtu mpya. Today katika jina la Yesu, Mwenyezi Mungu akusafishe. Yeye anajua vile ambavyo atakusafisha. Akusafishe, akung'arishe, akupulizie marashi ya mbinguni. Ukiondoka mbele ya watu, wanakupokea bila kujua tu, bila yani, watake wasitake. Nadhani unaelewa vile ambavyo nasema, eh? Yani haiwezi kazuilika. Haiwezi. Ni kwa sababu sasa umetakaswa, umeoshwa, you look new, unakaa mrembo, umerembeshwa na Mwenyezi Mungu. Wewe uvundo ambao unapitia ni upi? Ombi langu ni Mungu akutakase, akusafishe na akupulizie marashi ambayo ni divine. Unapoondoka mbele ya watu, kibali kiko juu yako, utakubaliwa tena. Rejection is not your portion. Bwana Yesu asifiwe.